Alayhi salatu wa azka taslim alipotoka Taif, alipigwa Taif. Alipofika njiani akaja malakul jibal, malaika anayehusiana na milima tu, basi kazi yake ni milima tu. Min rahmatillahi tabaraka wa taala. Kwa kuna viumbe wakubwa wakubwa na kila mmoja amepewa kazi zake za kuendesha katika usimamizi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa malakul jibal huyo kazi yake ni kungoa mlima tu au kuweka sawa au kupeleka kule au kufanya vyovyote, ili mradi min amri llahi tabaraka wa taala. Akaja malakul jibal akamwambia, hebu niambie Muhammad, unasemaje? Tuna uwezo wa kutafuta milima miwili tukaika katikati kisha tukawabanja tu mara moja hivi, basi hata unga hatupati hawa. Kwa hivyo wewe kazi yako ni kutia tiki tu, hebu sema tufanye hivyo. Muhammad alayhi salatu wasalam dhu rahma, fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lafaddu min hawlik fa'fu anhum waghfir lahum washawiruhum fil amr. Akamwambia la, nataraji watazaa kizazi kitakachokuwa kizuri kikamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama wao wamefanya kadha, wengine wanaweza kubadilika na wasiobadilika watazaa kizazi chao hapa kiwe kizuri. Shehu tayib, kizuri kabisa. Na sio Taifu, hata Makka, hata Madina kuna vizazi vilikuwa vikorofi na kuna vizazi vilikuwa vizuri. Kuna wazee hawakufanikiwa, lakini kuna watoto wafanikiwa. Ka Khalid ibn al-Walid, al-Walid huwa Walid ibn al-Mughira, Walid ibn al-Mughira. فأنجب وليد خالد ابن الوليد. قال الله تبارك وتعالى سيف من سيوف الله، خالد بن الوليد. كعكرمة بن أبا جهل، هذا أبا جهل لعين، أنجب عكرمة، أسلم عكرمة بن أبا جهل وكثير ما. Kwa hiyo dai anatakiwa awe mtulivu wakati wote, awe maa Allah subhanahu wa ta'ala yahdi, anapambana biidhnillah, hachoki wala hafanyi nguvu kwamba asubuhi jioni vitu vyote viko sawa. Hivyo hutofanikiwa na fujo litakuwa jingi. Hebu tulizana kwanza, tafuta uslub uliokuwa mzuri tayyib. Kwa hivyo hii ni taslia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kila dai kwamba kazi yako wewe ni kuwalingania watu na kuwaita katika khairi. Masala ya kufanikiwa na kutofanikiwa haya wewe hayakuhusu, ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unaongoza bidalil na Allah tabaraka wa ta'ala anaongoza bitawfiq. At-tawfiq min Allah subhanahu wa ta'ala, tawfiqi anatoa mwenyewe jalla fi ula. Kazi yako wewe ni dalili. Kwa hivyo usije ukaacha da'wa kwa sababu watu hawasikii. Na miaka mitano bwana, watu hawasikii. Kwani hakuna hata mtu mmoja anayesikia? Yuko mtu mmoja ni mali katika Uislamu. Mtu mmoja katika Uislamu ni mali. Qala Allahu ta'ala nabii sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahih, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahida khairun lak min humuri ni'am. Allahu tabaraka wa ta'ala kumuongoza mtu mmoja ni bora kuliko mtu angepewa ngamia wekundu. Lakini ulimwengu huu unabaki kwa sababu ya watu wema. Watu wema. Kwa hiyo mtu mwema mmoja tu ana thamani. Inna Ibrahima kana umma. Mtu mmoja katika sheria haihesabiwi ni mtu mmoja, anakuwa ni umma ma'al jamaa. Ana umma mzima, lakini yeye mwenyewe anajiona yuko pweke. Si pweke. Qala Allahu tabaraka wa taala, fa in a'radu, basi watakapopinga wakakataa kuitikia wito wa Allahu tabaraka wa taala, wakafanya amri na wakaacha makatazo, fama arsalnaka, basi hatuja kutuma we Muhammad alaihim hafidha, kuwa wewe ni wa kuwahifadhi wasipotee au kuhifadhi kazi zao kisha uwalipe kisha uwahesabu. Hiyo si kazi yako, ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi yako wewe ni kusema tu. Ukishasema Maandishi wako maalumu wanaoandika. Qala Allahu tabaraka wa taala, la yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Hawa ndo waandishi, mbali wale ambao wanayapokea yaliyosemwa. Idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimal qa'id, wakati wanapopokea wapokezi wawili wa kuliani na wa kusotoni, huyu wa kuliani anapokea yake na huyu anapokea yake. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, yani ushahidi umekamilika. Hawa wanaopokea ni mbali na waandishi ni mbali, na wakishaandika kuna mkamataji maalumu wa data zote hizi. Waqala qarinuhu hadha ma ladayya atid. Qarin yeye ndo anakamata data zote ambazo yeye ndo atazikabidhi kwa Allahu tabaraka wa taala, kwamba haya ndiyo maandishi yake na kazi zake. Wakati raqibun na atid maliza kazi, shimalin wa yamin maliza kazi, hali watendaji tu. Sasa kazi yako wewe ni kuzungumza tu, kazi zinazoendelea zina wenyewe watazifanikisha. Qala Allahu tabaraka wa taala, in alayka bimaana ma alayka illa albalagh, kazi yako wewe hamna isipokuwa ni kufikisha tu basi. In alayka yani ma alayk, ma alayk illa albalagh, hakuna kazi yako wewe dai wala kazi ya ayu nabii illa albalagh, kazi yake mtume ni kufikisha tu. Ya ayuha nabii balligh ma unzila ilaik min rabbik, fikisha yale ambayo yameteremshwa kutoka kwa Mola wako, na kama hutofanya fama ballaghta risalata, utakuwa hujafikisha ujumbe. Wallahu yaasimuka minan nas, na Allahu tabaraka wa taala atakukinga na watu, wewe peleka ujumbe. Na aya inaweza ikaonyesha ishkal bimaana illa albalagh, mpaka baadhi ya ahlul ilmi wamedai kwamba aya hii ni mansukh. Aya si mansukh. Kwa nini mansukh? Sio kwamba aya inasema in alaika illa albalagh, kazi yako wewe ni kufikisha tu basi. Falimadha qatala an-nabiy alayhi salatu wasallam? Sasa kama kazi yake ni kufikisha, kwa nini kulikuwa na vita tena? Umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah fa in qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum wa hisabuhum ala Allah. Hapa aya inasema kwamba kazi yako ni balagh, lakini kisha mtume ameingia katika vita tofauti tofauti, Badran wa Uhdan wa Hunaina wa ma ashbaha dhalik. Fi ishkal, aya haina ishkal wala hazipingani aya mbili hizi wala maelezo haya, bali kazi ya mtume sallallahu alaihi wa sallam ni ile ile ya kulingania, ni ile ile ya kulingania bas, wala hatoulizwa kwa nini fulani na fulani hawakukubali. Ama kazi hii ya vita haipingani na kazi ya dai na kazi ya kulingania abadan. Sisi hatuingii katika mtaa tukapigana tu. Madha qala an-nabi alayhi salatu wasallam Ali ibn Abi Talib, imdhi ala rislik, kwanza ukenda nenda kidogo kidogo, thumma du'uhum ila tauhid, kisha waite katika Uislamu, waite katika Uislamu. Kwa hiyo watu wanaitwa katika dini, hawataki basi sawa, kama hamtaki tunaomba jizia. Temba jizia mtaka, hamtaki basi tutaingia kwenye vita. Kwa hiyo hizi hazina ishkal, bali wakati huu na wakati mwingine kwa tadaruji. Tulianza na iblagh bas, kisha iblagh wal qital bitadaruji. Hii ni katika tadaruji za kuendelea katika sharia. Wakati mwingine sheria inaanza kidogo, Kisha inakwenda kukubwa, inaendelea. Wakati mwingine inaanza kukubwa kisha inarudi chini, lakini asili yake ni ile ile. Qala Allahu tabaraka wa taala, alana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum dha'fa fa in yakum mi'atun yaghlibu mi'atayn. Lakini mwanzo ilikuwa mmoja kwa ngapi? Ashara. Sasa je, haiwezi kurejea mmoja kwa ashara? Inaweza kurejea, lakini takhfif tu, kwamba imeanza kubwa kisha khaffafahu Allahu tabaraka wa taala, na wakati mwingine inaanza kidogo kisha qawi Allahu tabaraka wa taala. Ni katika tadarruj za kisheria za kwenda Allah subhanahu. Wa inna, Mola anasema na sisi, idha adhaqna al-insana, tunapomuonyesha mwanadamu. Na insani ismu jins, wengine wanasema insani huna bimaana al-kafir, al-insan bimaana al-kafir, kwa sifa hizi anatajwa kafir. Wengine wanasema ismu jins kwamba mara nyingi binadamu ana tabia hizo, hata al-kafir wa usad wa dhuafu al-iman, wallahu musta'an. Na Allahu tabaraka wa taala kutumia dhamiri hii ya inna isiwe na shida, ni ta'dhimi wal quwwa wal qudra. Sema inna sisi, wal haqiqatu wahidu Allah subhanahu wa ta'ala, ni mmoja tu, lakini ta'dhim ni kujikuza, wa huwa adhim wal qadir wal qawi. Kwa hiyo anastahiki kutumia dhamiri ya jamaa ya jamu, wallahu subhanahu wa ta'ala wahid. Wa inna, Mola anasema na sisi, idha adhaqna al-insana, tunapomuonyesha mwanadamu, minna, kutoka kwetu sisi, rahmata, huruma, akawa na chakula cha kutosha, afya ya kutosha, ana uwezo wa kutosha, ana kadha kadha, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lakini mwanadamu anapopata neema, fariha biha, huifurahia ile neema. Kwa hivyo akipewa fedha sasa anazifurahia na anafanya vituko. Na hapa nidhamu, kwa sababu sio furaha ya kawaida. Furaha ziko mbili. Kuna furaha tishrii ambayo hii sio madhmum, ni mahmud na matlub, inatakiwa. Inatakiwa. Alhadithi sahihi an nabii sallallahu alayhi wa sallam, Mola jalla wa ala anapomneemesha mtu, yuhibbu an yara athara ni'ma. Mola jalla wa ala anapomneemesha mtu anataka aone athari ya neema, anataka ione athari ya neema. Mara moja al-Imamu Abu Hanifa rahmatullah alikuwa ni bazazi, muuza wa mitumba mzee. Kila akiingia msikitini anamkuta mtu mmoja hana nguo vizuri, kanchagulia mtumba mmoja safi akamfichia kule nyuma ya msikiti, kisha akaja akamgusa akamwambia, nenda kule, kuna mzigo wako kule. Alipofika mzee akamwambia, mimi tajiri sana wewe. Wewe unaniona mimi unanichukulia vipi bwana? Mimi ni katika watu wa juu, sihitaji hivi mitumba. Wako watu wa aina hiyo jamani, wako vizuri lakini wanajitia hamnazo. Na viatu vya kanda mbili tena kila moja yake rangi, na nkoba na kipolo vile vya saruji vile. Allah hataki hivyo. Kama una uwezo basi usifanye fujo tu, lakini Mola anataka aone athari ya neema aliyokupa, aone athari ya neema aliyokupa. Aba Hanifa akamteta huyu mzee akamwambia, kwani sasa unafanya hivi? Unakuja huna nguo bwana, unavaa kama mtu. Allah anataka aone athari ya neema ya mtu aliyomneemesha. Neema anataka Mola Jalla waala aione kisheria, usifanyie fujo, lakini inatakiwa ionekane. Kwa hivyo vaa vizuri, kula vizuri, kaa pazuri, tembea vizuri. Basi. Man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wattayibati min arrizq, nani ameharamisha mapambo mazuri mazuri na vyakula vizuri vizuri ambavyo Mola Jalla wa Ala ameviteremsha kwa waja wake? Nani anaharamisha mambo haya? Thumma qala Allahu tabaraka wa taala, qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya. Mavazi mazuri, mapambo mazuri, malaji mazuri, mavazi mazuri, yote ni ya waumini hapa duniani, watumie hivyo. Khalisatan yawm alqiyama, Hasa ni vyao peke yao siku ya Kiyama. Hapo watatumia wao na kufara watumia, lakini siku ya Kiyama ni vyao wao tu. Kwa hivyo mtu akiwa na uwezo asidharau. Mola anataka aone athari ya neema, anafurahi kuona neema imetumika vizuri. Tayib. Lakini kuna furaha nyingine, ni furaha ya shida. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Kwa hivyo ananyanyua mikono tena anafanya fujo, holi hili na hili, tena kwa kufanya machafu, anaingia hapa na hapa kwa uchafu tu, anafanya kadha wa kadha wa kadha kinyume na sheria. Hii sasa ni furaha mbaya. Mola Jalla wa Ala hako radhi na furaha kama hii, hako radhi na furaha kama hii. Na unamchokoza na utampata, kuna siku moja utampata na utamjua ni nani Allahu tabaraka wa taala. Lakini kuangalia tu, kwa sababu alichokupa hakina maana kwake. Hata angekupa wa mithlahu wa mithlahu wa mithlahu, haya ungefanya nini? Si mwisho ungeviacha hapa hapa tu. Lakini Mola anataka aone athar imetumika vipi, kama ni kuwa imetumika vipi, kama akili imetumika vipi, kama ni fedha imetumika vipi, kama ni cheo imetumika vipi, kama ni ilmu imetumika vipi, kama ni watoto, maghari dhalik. Kila kitu lazima ukiangalie upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, nitatumia vipi kitu hichi. Na hapa ndipo kitakapoendelea. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, wa in tashku, qala Allah subhanahu wa ta'ala, wala in shakartum la azidannakum. Kama mtafanya shukurani, mshikamshukuru Allahu tabaraka wa taala kwa mali zenu, mkatoa sadaqa lillah, basi sadaqa la yanqusu al-amwal. وقال النبي عليه الصلاة والسلام والحديث صحيح، ما نقصت مال امرئ، لا ما نقصت مال امرئ صدقة. Mali ya mtu haipunguzwi na sadaka, mkae mkijua hivyo. Na hii ndiyo shukurani, na hii ndiyo furaha ya kisheria. Allah amenipa basi, na nguvu vile nitumie kisheria. Ama ukitumia si kisheria, basi furaha hiyo Allah tabaraka wa taala hako pamoja nawe. Qala wa inna nasisi idha adhaqna al-insana, tunapomuonyesha mwanadamu minna, kutoka kwetu sisi, rahma, huruma, akapata afya nzuri, pata uwezo mzuri, akapata nafasi nzuri, akawa na kadha wa kadha wa kadha, fariha biha, basi huifurahia furaha za maasiya, huifurahia furaha za maasiya. Wa in tusibuhum sayyi'a, na yanapompata mabaya, bima qaddamat aydihim, tena kwa sababu ya yale yaliyofanywa na mikono yao wenyewe, wamelipwa kwa vitendo vyao wenyewe. Basi fa innal insana, utamkuta mwanadamu yule yule kafur, anamkufuru Mola sasa kwa macho kabisa na kwa mdomo, anamtukana Mola jalla waala. Sawa, ndio haulizi kwa sababu sasa nafanya atakavyo. Sasa ndo unamteta au unafanya nini? Cha kufanya ni kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukamwomba msamaha. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fadhayyaqahu fayaqulu rabbi ahana. Sema Mola amenidhalilisha, lakini mimi sikubali. Alipopewa neema hakufanya yanayoamrishwa, na aliponyimwa neema sasa anakufuru, ndo anazidi kuacha yaliyoamrishwa. Kwa hivyo hana jema hadha al-insan. Faqala ba'd ahli al-ilmi al-insanu bil kafir, yani wajahid. Na mara nyingi ni tabia za wanadamu, hata Waislamu wanabeba sifa kama hizi. Afana Allah, tumwombe Allahu tabaraka wa taala tawfiq. Wakati mwingine turejee, mtu akikosa basi amshukuru Allah, asubirie, na akipata amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na Waislamu wanatakiwa waishi baina sabru wa shukr, baina sabr wa shukr. Na makafiri wao wanaishi baina al-kufri wal-qunut. Al-qanut ni kukufuru na kukata tamaa. Ama sisi as-sabr wa shukr. In asabatuhu dharra sabara wa in asabatuhu sarra shakara fakana khairan la, ikawa ni khairi kwa mtu. Qala Allahu tabaraka wa taala, lillahi mulku samawati wal ard, basi mjue ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Allah tabaraka wa taala. Lillah tasarrufan wa khalaqan wa milka, Mola ndo anamiliki Na ndo anaendesha, na ndiye Mola Jalla wa Ala anayesarifu atakavyo na kuumba pia, ameumba yeye mbingu na ardhi. Huwa maliku. Kwa hivyo ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Allahu tabaraka wa taala. Unaweza sema sasa mtu hawezi kuwa mfalme, anaweza kuwa mfalme, lakini tofauti ufalme wa Allah subhanahu na ufalme wa mtu, milki ya Allah subhanahu na milki ya mtu. Mtu milki yake ina hidda, ina kiwango, na ufalme wa mtu una kiwango. Ama ufalme wa Allahu tabaraka wa taala hauna kiwango wala hauna nihaya. Fahuwa lahu kulla, vyote ni vyake. Yafalu ma yasha, yatadabbaru kisha Allah subhanahu wa taala mwenyewe anafanya atakavyo, la yusal. Ama wanadamu, huyu ni mfalme hapa na mfalme hapa, huyu angipa huyu na huyu kingi, huyu anamiliki hichi, amiliki hichi na ule, ila magharidha. Fallahu tabaraka wa taala lahu almulk, lahu almulk atam, ufalme wake na milki yake ni kamil, hakuna ambacho hakimiliki. Qala lillahi, ni wa Mola mulku samawati, ufalme wa mbingu, wal ardh, na ufalme wa ardhini. Yakhluqu ma yasha, anaumba atakavyo mwenyewe. Yakhluqu ma yasha, kwa nini asiumbe atakavyo? Na yeye ni malik wa huwa qadir. Yakhluqu ma yasha, Mola huumba atakavyo. Miongoni mwa maajabu ya Allahu tabaraka wa taala ya kuumba atakavyo, yahabu liman yashau inatha, humpa amtakaye mwenyewe watoto wa kike tu, 6, 7, 8, 9, 10, wote wanawake. Ni hiba min Allahi tabaraka wa taala. Yahabu liman yasha, yahab, anamzawadia. Na yahab, maana ya hiba ni kuzawadiwa kitu ambacho hukimiliki. Fallahu tabaraka wa taala yahabu liman yasha inatha, huwezi kumiliki mtu, si kumuumba wala kumweka wala kumzaa. Hakuna mtu anaweza kumiliki kuzaa mtu illa Allahu tabaraka wa taala yasara. Qala Allahu tabaraka wa taala thumma sabila yasara, kisha Mola anawepesisha njia tu ya kupita mtu, lakini hakuna sehemu ya kupita mtu abadan abadan. Kwa hiyo yahab, Allah anatoa zawadi liman yasha inath, wanawake watupu. Wa yahabu liman yashau adhkur, na Mola humpa amtakaye wanaume tu. Faqala Allahu tabaraka wa taala au yuzawijuhum, au anawachanganya hawa, ayusanifu mbea, yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au anawachanganya wanaume na wanawake, wanakuwa wanawake wengi au wanaume wengi au sawa kwa sawa. Min amri llahi tabaraka wa taala. Qala Allahu tabaraka wa taala wayaj'alu man yashau aqima, na humfanya amtakaye mwenyewe kuwa hazai. Aqim ni tasa, hazai wala hazaliwi. Na aqim mwanamke hazai, na aqim mwanamme hazaliwi. Tafsiri qaulu llahi tabaraka wa taala wa walidin wama walad. Qala ba'du ahli alilmi wa walidin wama walad, faqala walid alladhi yalid wama walad wal aqim alladhi la yalid. Faaqsama Allahu tabaraka wa taala bilwalidi wal aqim, kwamba zote ni kudra za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mjanja wa kuzaa wala mjanja wa kutokuzaa. Kuna watu wamefanya pirika sana na Allah tabaraka wa taala hakuwajalia watoto, na kuna wengine wamefanya mpaka ubadhirifu, wamekula majira mpaka wamepasuka kisha wakazaa. Yahabu liman yasha. Mwenyewe Allah tabaraka wa taala akiamua mtoto apatikane. Wakati wa Uislamu mwanzo mwanzo, takriban sio mwanzo mwisho, wakati anasema Jabir katika hadithi, kunna na'zilu wal Qur'anu yanzil, tulikuwa tuna izal ni kumwaga maninji, tulikuwa tunatoa maninji na Qur'ani inaterenka. Lau kana shay'un manhiyu, ingekuwa ni kitu cha kukatazwa, la nahana Qur'an, anasema Jabir. Almuhim, wakaja baadhi sahaba wakamlalamikia Mtume kwamba kuna kadha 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 kadha. Mtume akamwambia, lakini mjue vyovyote mnavyofanya, akitaka kuzaliwa mtoto atazaliwa. Nyie fanyeni mnavyofanya, lakini siku ya kuandika Allah kupatikane mtoto atapatikana tu. Kwani ilifika wiki yule yule mmoja akaja akamwambia, la, Ona kishapata ujauzito, kaambia nilikwambia ni zamani. Kwa hivyo anayefanya kazi hizi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mara moja tu. Na mafunzo ya aya hii inatuonyesha kwamba hizi zote ni kudra za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na aqim imekuja mutlaka, haikuja na kufungwa na asbab na chochote, bali Allah tabaraka wa Ta'ala. Na ni dalili kwamba hili ni tatizo, na pia kuna dalili kwamba matatizo haya yanaondoka insha Allah, wala kuonyesha kwamba ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haizuii kwamba watu wasifanye tiba, haizuii, bali watu watamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyofanya Zakaria na baki ya wengine miongoni mwa anbiya, wakaomba mtoto pamoja na kwamba hawakuwa na hali ya kuomba, uzee umefika, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala qadir. Na ndo tafsiri sahihi kwamba yahabu liman yasha. Inni wahna al'azm minni washta'ala ar-ra'su shayba. Hii ni hali ngumu sana kwamba yeye mwenyewe mifupa imechagaa, yani wahna minni al'azm, wahna al'azm minni, maana yake huyu tena ndo basi hakuna kazi. Vijana wanasema Jumapili hakuna kazi. Wahna al'azm, mifupa imeachia. Washta'ala ar-ra's, na uzee tayari, lakini kubwa zaidi wa mraati aqira mke wake ni tasa, lakini akamwambia Mola, lazima nikuombe. Subhanallah. Basi alipoambiwa utapata mtoto, mwenyewe alishangaa, anna yakunu li walad, mtoto sasa itakuwa vipi? Akaambiwa sasa si umeomba? Kwani ulipoomba ilikuwaje wewe? Umeomba mtoto, utapata mtoto. Akaona he, Rabbi ij'al li aya, basi nataka nioneshwe dalili kama nitapata mtoto. Maana yake ni jambo ajib, nataka nione dalili. Mola akamwambia ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layali, haya siku tatu we hutoweza kuzungumza na mtu, labda ishara tu, ramza basi. Na ni ishara kwamba mimba humzuru na mwanamme. Nyumbani kama siko vizuri, wewe unamkuta na yeye huku anaumwa. Mwenzetu Zakaria siku tatu alikuwa bubu. Sasa haya ni makubwa haya. Akapata mtoto, subhanallah. Kwa hiyo ni kazi ya Allah tabaraka wa taala, yahabu liman yasha inatha, yahabu liman yasha dhukura, yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Na Allah humfanya amtakaye kuwa hazai, hazaliwi, ni tasa kabisa.